Wewe jina lako unaitwa Abdul na mdogo wako anaitwa Othman, na shangazi yenu wale wadhulumu mali nyinyi.
Mzee, umeajuaje yote haya? Samahanini kaka zangu,
Bila samani.
naulizia kijiji cha Chikuti kiko karibu na maeneo haya?
Chikuti?
Ndio.
Ni ndio, kipo karibu, ila ni mwendo kama wa dakika 30 mpaka kufika huko.
Maana ni mbali.
Pana umbali kidogo.
Basi sawa, kwa vile na mahitaji yangu maalum sio kesi sana. Asanteni sana.
Njia ni hii hapa, unapita hapa, unakunja hivi, ukishafika pale unaingia, unaonyesha moja kwa moja.
Basi sawa, asanteni sana.
Ah, poa. Ah, inaonekana huyu jamaa mgeni hapa.
Kweli ni mgeni anaonekana.
Ila mpaka mtu anafika hapa anajua anapokwenda.
Hapana, angekuwa mwenyeji asingetuuliza. Na imani ni mgeni.
Chikuti. Hebu tuendelee na kazi maana njaa inaniuma kinoma.
Ah, wewe jikaze.
Ndio maisha yetu, nimesema wenyewe. Sasa pambaneni. Ila ungekuwa umeoa sasa hizi aka.
Best friend, best friend, best friend. Atabaki rafiki tu mapenzi, na siwezi. Best friend, best friend.
Duniani si pepo.
Sada, kumbe upo nje?
Ndiyo. Haya nini shangazi?
Hayo ni maji, lakini pia ni dawa kama dawa nyingine tu.
Dawa ya nini?
Sada, mbona maswali mengi? Yaani hiyo dawa inafanya mtoto kuimarika na kukaa tumboni vizuri, yaani masauti awe anashikishiki.
Si unajua sasa hivi dunia ina mambo mengi. Em, kunywa bana.
Shangazi. Shangazi tumbo.
We, una nini?
Shangazi tumbo.
Si unashindwa kujikaza?
Tumbo la. Shangazi.
Yaani una tumbo kidogo tu unalegea kiasi.
Shangazi. Shangazi tumbo.
Twende ndani basi. Ajikaze. Jikaze tu ukapumzikie ndani.
Mdogo wangu, tumefanya kazi kubwa sana, palipobaki ni padogo tu, inabidi tukapamalizie kesho.
Sasa unaonaje kama tungemaliza leo hii? Maana kesho tungefanya kazi zingine.
Mimi leo jioni siwezi kurudi shamba, nimechoka sana.
Basi sawa dadangu, hamna shida. Tutamalizia kesho.
Sawa.
Karibu.
Habari zenu hapa?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Bila shaka nimefika katika kijiji cha Chikuti.
Ndiyo, umefika ndo penyewe.
Naomba kuwauliza Mzee Ramadhani kama anaweza kumpata wapi katika kijiji hichi au nyumba gani?
Hilo jina kwa upande wangu ni geni, lakini kwa mtaa huu jinsi ninavyofahamu vizuri, si rahisi kukutana na huyo mtu.
Mimi kwa upande wangu hilo jina la Mzee Ramadhani kama sio geni katika masikio yangu. Ni jina ambalo nimesikia kitambo sana nikiwa bado binti kabisa. Lakini kwa bahati mbaya huyu mzee alifariki. Na hapa ninapoongea na wewe amebaki kijana wake ambaye anaitwa kama Ramadhani. Huyu mzee kwa kweli naye alihama katika hichi kijiji muda. Yaani amehamia mbali. Amehama kabisa huu mkoa, amehama sehemu nyingine Kigoma huko ndo anapatikana sasa.
Bila shaka nimeshafeli kwa sababu malengo yangu ni kukutana na Mzee Ramadhani kama, na kwa vile mnasema kama yupo mtoto wake tu kama Ramadhani kama, bila shaka nimeshafeli, ila kwa vile sijatimiza lengo langu itabidi nimtafute huyo kama Ramadhani kama, nijue tutafanyaje.
Pole sana kijana. Karibu sana.
Atakuwa na shida naye kubwa sana eh?
Itakuwa maana anaonekana kama ametokea mbali. Si mbona zile vumbi za miguuni?
Inaonekana ni mtu ambaye mwenye mawazo sana.
Tuachane na hayo bwana. Wewe nawe wape chanjo au kuku.
Samahani, naomba nikuulize. Abdul yuko wapi? Kwa sababu kila nikienda kwake simkuti.
Kwani una shida naye gani?
Nilikuwa na shida naye muhimu sana. Naomba kama unajua alipo uniambie.
Sijui alipo, lakini hata kama najua alipo, Nisinge kuambia mwanamke mshenzi kama wewe.
Lakini nina shida naye muhimu sana. Naomba ukikutana naye mwambie namtafuta.
Shukrani sana.
Kani kuwasiliana naye?
Sikuwasiliana naye.
Sasa mbona tunafanya kazi ya kanisa? Mimi kwaje?
Yaani tukajaribu kumsubiri pale. Huenda atakuja. Haendaji mbali, atakuwa kaenda kutafuta tu dawa zake.
Si peponi.
Jamani, karibuni sana.
Asante mzee.
Habari za nyumbani?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, pole na mwendo.
Asante, tushapoa mzee wangu.
Ndio maana niko kule nafanya shughuli zangu, nikakuta roho nafanya kaya kaya kaya, nikajua kuna wageni tu. Nimefunga mpaka mlango pale, hamjapata shida sana?
Hapana mzee, hatujapata shida.
Karibuni sana.
Asante sana.
Unasemaje mama?
Leo nimekuja leo maana kaa sijaja muda ni siku nyingi.
Naona sasa mambo yanakwenda vizuri. Naona melemeta tu.
Yanakwenda vizuri. Kweli anaenda vizuri. Sasa mimi nilichokuja hapa mzee wangu, nilikuwa na shida nyingine.
Wewe tena?
Sio mimi, nimemleta huyu shoga yangu.
Najua. Nilijua tu.
Huyu ana matatizo kama yangu, lakini yeye kwake amezidi kidogo. Kwa hiyo mimi kama ulivyonisaidia, nataka naye umsaidie atoke katika hizo changamoto ambazo anazipitia.
Oh. Oi. Unaitwa nani mama?
Unaitwa Lili baba.
Lili. Jina hilo alikupa nani?
Walinipa wazazi wangu.
Wote wawili. Unakumbuka jina aliyotoa mamako wakati unazaliwa?
Hapana.
Umesahau?
Sikumbuki.
Nitakwambia siku inayofuata. Ndio utajua kama huyu mzee Kasisi Gumlasenga hatari.
Sawa baba, nitashukuru.
Nashukuru kwa kumleta mgeni.
Sawa baba.
Karibu sana Lili.
Asante baba.
Haya, nieleze unatakaje?
Yaani baba, mume wangu ananisumbua sana. Yaani katika mwanaume ambaye ameshindikana, basi mume wangu. Mume wangu, yani mimi sijui kama anacho. Yaani siku akiwa nacho sijui, siku akiwa hana sijui. Yaani hela zake sizioni, yani sizioni kabisa. Mimi sio wa kunivalisha, sio wa kujua nimekula, yani sio wa kujua chochote. Yaani mimi sijui. Sasa ninachokitaka, yani umtengeneze, umweke hapa.
Hodi.
Karibu.
Bila shaka nimefika kwa mzee Kama Ramadhani Kama.
Haswa hujabahatisha.
Katika kumbukumbu zangu za mwisho za marehemu babu yangu aliniambia nikipatwa shida yoyote, matatizo makubwa ambayo mimi mwenyewe sitaweza kuyahimili, basi nisafiri niondoke nyumbani nende Morogoro. Nimesafiri kutoka Zanzibar mpaka nikafika Morogoro, kijiji cha Chikuti. Na nilipofika pale nikamuulizia mzee Ramadhani Kama kama vile babu yangu alivyoniambia. Lakini baada ya kumuulizia nikaambiwa kama mzee amefariki muda mrefu sana, na aliyebakia ni mtoto wake Kama Ramadhani Kama ambaye ndo wewe, na nikaambiwa anaishi Kigoma, na leo nimefika Kigoma hapa, ila kwa kutokana na matatizo yangu ambayo niko nayo, wakati nimemkosa mtu sahihi, siamini kama naweza kupata msaada kwako wewe. Enzeni nimekuja tu kujiridhisha, je, ndiye kweli mtoto wa mzee Ramadhani Kama? Kwa hiyo asante sana na samahani kwa usumbufu.
Wewe kijana.
Tatizo mabinti mnajisahau sana. Msijisahau jamani. Wanasema siku zote mdharau mila ni mtumwa.
Ni kweli.
Sisi tumeishi kwa mila mpaka tunakuwa hivyo, unaona tunajidai mila. Muulize mwenzio huyo, kaona kazi yangu.
Kaniambia.
Umesema unaitwa nani?
Lili.
Lilieti. Lieti.
Lilian.
Lilian. Unalikumbuka jina la mume wako?
Nalikumbuka.
Nakumbuka. Niandikie.
Nikuandikia hapa chini.
Wewe andika. Basi babake usiandike. Yeye tu.
Sawa baba.
Yaani ukiandika yeye tu, babake hana haja. Kwani ndo alibeba mimba babake? Hakubeba yeye, mimi najua. Mama,
Baba.
kazi niachie. Takupa.
Majibu mje kesho kutwa.
Sawa baba.
Kila kitu mnakuta tayari kimekaa sawa, halafu nakwambia nini cha kufanya.
Sawa baba, nitashukuru sana.
Sawa?
Nitashukuru.
Umenielewa?
Ndiyo baba, tumekuelewa. Yaani shogangu, kwa huyu baba ondoa shaka kabisa. Maana mimi hapa ndo niliposaidiwa. Yale matatizo yangu kuaga yananisumbua kama unayakumbuka.
Yaani nashukuru sana ndugu wangu.
Si umeliona hili jina?
Ndio.
Hili inaunganisha na ndege. Basi, Halafu wewe usitaki kujua mimi kazi yangu.
Na ndege. Sawa.
Sawa mama.
Sawa baba, tumekuelewa.
Haya basi, kesho kutwa mapema njoeni.
Sawa baba, tunashukuru.
Haya.
Haya, baki salama.
Asante sana baba.
Haya jamani. Haya mama.
Haya, baki salama.
Haya, asante. Watoto hao. Yaani kazi ndogo anayumba. Mnadharau mila jamani. Mila ndio tuliokulia sisi. Ngala ngala ngala. Mume wangu jamani. Wewe ngoja nije nimpike hapo kwa. Kutoka tu mwenyewe. Oh, sijui nani. Hela hizi utatoa shukrani. Na kufungua si nimeweka wapi?
Wewe jina lako unaitwa Abdul na mdogo wako anaitwa Othman, na shangazi yenu wale wadhulumu mali nyinyi.
Duniani si peponi.